Turudi kuzungumzia annamima. Annamima ni nini? Annamima, wenye ilmu wakieleza kwamba ni mtu kuwa na kazi ya kutoa maneno huku na kupeleka mahala pengine. Kwa lugha fupi, watu wakasema ni umbea. Umbea unatoa maneno huku unapeleka kule, watoa huku wapeleka kule, biniyati lifsad baina nnas, kwa lengo la kuwavuruga watu. Umbea ni kitu kibaya sana. Umbea unaharibu ndoa, umbea unaharibu kadhalika ujirani, umbea unavunja hata undugu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yadkhulu ljannata namam, mbea haingii katika janna, mfitinishaji haingii katika janna. Sasa ukiachilia mbali jambo hili limekatazwa siku zote, tulitilie mkazo zaidi katika mwezi wa Ramadhani tukiwa katika ibada ya funga, kwa sababu kama tutaendelea na ibada ya funga lakini wakati huo huo bado tunakuwa na tabia ya umbea, ya kuchonganisha watu, kutoa maneno huku kupeleka kule, tuelewe kwamba tutakuwa tunashinda njaa bure, tunashinda na kiu bure. Hivyo basi tuepuke na tuache mara moja tabia hii, kwa sababu ili tuweze kuzilinda funga zetu.